Tulia hapo hapo,
Sasa ndio nyumbani.
sio nyumbani pale, ndo kwenye pension yake Chama. Chama sasa hivi yani sasa mfanyakazi kashafukuzwa kazi au kashastaafu, anaenda kuchukua NSSF yake.
Eh?
Chama anaenda kuchukua NSSF yake. Na huu mfumo labda nikuambie, watu wanaopenda Simba sasa hivi ndio wanaona, lakini Simba ndio timu Tanzania watu wanaenda kuchukua MPF yao.
Pension nasema.
Alitoka Lunyamila, alicheza sana Yanga. Lunyamila alivyokuwa anaaga mpira kwenda kustafu, alienda kucheza Simba kuchukua mafao. Mohamed Hussein Machinga daima aliimba sana Yanga, aliimbwa sana. Anavyoenda kustafu alienda Simba kuchukua mafao. Emmanuel Okwi tulimuona hapa. Kacheza kaondoka Simba, karudi, kacheza kaondoka, karudi, kaja kuchukua mafao kaondoka. Saido juzi, mfano mdogo Saido kaja Yanga kacheza, akaona mafao yangu mimi nikamalizia Simba. Karudi Burundi anakula PPF. Chama anamalizia msimu huu, msimu unaofuata anaenda Zambia kula kuchukua hela za Simba. Ukitaka hela za bure zipo Simba.
Na wakati wanasema Chama kama kazaliwa upya tena.
Kazaliwa upya yani, kwa hiyo ule mguu umenyoka.
Eh.
Ule mguu alikuwa anasema Mediali, mguu wa Chama mfupi, kwa hiyo umenyoka.
Kijana mdogo.
She wangu, kwa usajili wa Chama na Kibabage, siwaoni Simba kwenda kuwasumbua Yanga.
Ah, wewe Nasoro wewe. Kama Nasoro naumia hivi.
Siumi, nakwambia tena, Simba hii ikienda kupigwa goli moja na Yanga njoo chukua hela.
Eh?
Simba hii ya Chama, Kibabage, golikipa na kilo 150.
Nyanda la kazi ile.
Kipa na kilo 150.
Ka Ivory Coast hapo.
Babu, njoo chukua hela.
Eh?
Njoo chukua hela. Hakuna mwalimu duniani ukitoa Simba ukimwona mwalimu anaitwa Beka au na maana Beka kirefu chake Bakari, njoo chukua hela she wangu.
Kwa unaongea ongezeko la goalkeeper.
Ujue na wasifu viongozi wa Simba sehemu moja, wanajua watu gani wanawaongoza. Hapa wamekasirika, hapa ni wafurahishe. Majuzi kuna Mziwanda wote walikuwa wanapostiana barua tusiende uwanjani. Wao wakaona hapa dao kitu kimoja, tunamsajili Chama, alafu Chama anampigia simu hapa hapa mtu hapa hapa Dar es Salaam, adanganya akampigia baba yake wapi? Zambia, ataonekana baba yake Chama anaipenda Simba, hao ndio wanashangilia.
Kwa yule sio babake Nasoro kuniambia?
Babu yule mtoto wa mjini, Chama akampigia mtoto wa mjini, hajampigia baba yake. Hao watoto wa mjini nakwambia. Chama jana akampigia, yani mtoto wa mjini hapa, unajua hii Dar es Salaam. Hii Dar es Salaam, yani Chama katoa simu kampigia kiongozi wa Simba. Kiongozi wa Simba anapokea vizuri, mwanangu ulichokifanya. Kubaki hapo hapo, mashabiki wa Simba wote washaondoka, ile Mangungu aondoke. Sijui Simba mbaya tusiende uwanjani, wote wanashangilia Chama.
Maana ile mipango mikakati.
Mipango mikakati, unajua ndio maana nakwambia viongozi wa Simba wanawajua watu gani wanaoongoza. She wangu, yaani viongozi wa Simba wamekuwa kama zamani kulikuwa ukibira njano na kuna bahati nasibu. Unajua ile kata tatu? Ndio yani viongozi wa Simba wanavyowafanya nani mashabiki wao.
Kwa maana huoni kama kuna ongezeko lolote ndani ya klabu ya Simba?
Sioni. Na sioni kama Simba wanakuja kuleta upinzani. Nakwambia Simba anaenda kupigwa tena baki tubaki mara 10 na Yanga anaenda kupigwa baki tubaki mara 5 na Azam. Nakwambia she wangu, Simba wapo kushindana. Simba hata wanavyocheza unaona kabisa Simba hawataki kombe. Yaani uongozi ule. Kwenye mechi ya Simba anaonekana Mediali peke yake hapo juu jukwani, umfunge mtu. Mbona ita masiala eh? Mbona ita masiala? Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu Engineer Hersi. Tukae tumuombe Mwenyezi Mungu na tumsomee dua kila siku unavyotaka kulala, kabla hujalala umsomee dua Engineer Hersi. Engineer Hersi anawakomesha hawa. Hawapumui. Akipumua mtu kapigwa ngumi ya chembe, akipumua mtu kapigwa ngumi ya kolomelo. Hawapumui. Hivi ndio sisi Yanga tuliona. Engineer Hersi alivyoingia madarakani, hawa watu wa Simba walimbeza sana Engineer Hersi. Hawajajua kama sisi tumeenda kuchagua mtu. Kuwa sisi hatujapoteza kura zetu. Sisi hatujapoteza muda wetu kwenda polisi Messi kupiga kule Engineer Hersi awe rais wa Yanga. Anapokuja kwenye mpira huu, mpaka wachambuzi wa nchi hii walikuwa wanasema Yanga ndio wameenda kuchagua wauni sisi. Mvaa suruali kuchanika. Ila sasa hivi baadhi ya wachambuzi wamekuwa machawa wa Engineer Hersi.
Unaambia nini mashabiki wekundu wa Msimbazi kuelekea mechi ya klabu bingwa barani Afrika na Young Africans?
Mimi nawachowaambia mashabiki wa Simba waendelee kuvumilia, kwa sababu shida hii haishii mwaka huu, hali inaendelea.
Inaendelea.
Mimi nawaambia, nawasii na kuambia, nawapongeza kuwa na roho ngumu, waendelee. Sisi Yanga kuwa na roho ngumu kama hii hatuwezi, kwa sababu sisi tupo kama jeshi la Marekani, hatuna rafiki wa kudumu sisi.
Nasoro, na swali moja tu kwako. Kwa mfano sasa hivi klabu ya Young Africans ukipewa nafasi ya kupendekeza mchezaji ambaye aliyekuwepo Young Africans akatoka akaenda timu nyingine alafu karudi, ungempendekeza mchezaji gani?
Kwanza mimi siwezi kupendekeza hilo swala na siwezi kukujibu. Sisi Yanga kanuni yetu sisi mchezaji akiondoka hatuna mpango naye hata kumfikiria kurudi. Si hilo swala yetu Yanga si hatuna. Na ndio maana nakwambia sisi Yanga kama jeshi la Marekani. Mwanzo rudisha, kuna baadhi ya watu walikuwa hawamtaki, kuna baadhi ya watu walikuwa wanamtaka na hajaishi Yanga. Na hajaishi Yanga. Hiyo ndio falsafa ya Yanga. Si hatumfikirii mtu. Niyonzima yuko wapi? Havorudi nani alikuwa anamshangilia? Hao ndo Yanga. Muulize Niyonzima. Niyonzima mwenyewe hata ukimhoja anakuambia yeye hawasahau mashabiki wa Yanga. Sisi kanuni yetu mwanangu ilivyo kitu kimoja. Sisi tukikupenda tumekupenda, tukikuchukia tumekuchukia. Sisi tukikuchukia hatuwezi kubadilisha maamuzi yetu eti tukikupende. Si watu wa Yanga tupo hivyo. Tukikuchukia tumekuchukia jumla.
Ebana, nikushukuru sana Nasoro.
Asante.
Ebana, karibu tena mwanamichezo, njoo zungumza yala kimichezo na hii sport. Tuko hapa station Dar es Salaam, tuko na Nasoro Yanga na kuzungumza yala kimichezo. Jana bana, baada ya usajili wekundu wa Msimbazi umeibua hisia za wengi na mashabiki wa klabu Young Africans kumwona tena Mwamba Lusaka ndani ya makao makuu ya wekundu wa Msimbazi. Kwanza Nasoro, nadhani umeiona.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Alafu pili, kabla hatujaendelea, kwanza tuambiane sisi Waislamu tunakaribia kwenda mwezi wa Ramadhani. Kama tunakaribia kwenda mwezi wa Ramadhani, kuna chakula ambacho wa Tanzania tunakipenda sana kinachoitwa tende. Sasa hizi tende nawaambia kuna blaza mmoja anaitwa Blaza Teni. Blaza Teni anauza tende jumla na rejareja. Yupo Kariakoo anapatikana, anauza jumla na rejareja. Yupo Magomeni, soko la Magomeni nyuma utampata Kibla Teni. Ukienda soko la Mburahati, Blaza Teni yupo anauza tende kwa jumla. Kwa hiyo Watanzania
Kwa wale Waislamu wachangamkie fursa hii
Waislamu wachangamkie fursa, hata kama ukitaka container 100 utazipata kwa Blaza Teni kwa jumla na rejareja.
kwa jumla na rejareja.
Asante sana.
Tena Nasoro,
Jana mimi nilivyoona utambulisho, kwanza mimi nimemkumbuka Ismail Aden Rage.
kwanza umeupokeaje?
Nimemkumbuka Ismail Aden Rage kipindi yupo mwenyekiti wa Simba, alisema akili za mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba kama toilet paper. Nimekubali jana. Kama kweli alichokuwa anakiongea alikuwa hawatukani, bali ni kweli. Kwa sababu Chama anatoka Simba anaenda Yanga, watu wa Simba walimaliza maneno. Hadi msemaji ilifikia hatua msemaji alisema Chama wao wamemwacha kwa sababu mguu mmoja mfupi. Si ushaelewa, Chama kaishiwa anaenda Yanga kuchukua mafao. Sasa tuulizane, kati alivyoenda Yanga na alivyorudi Simba, Chama anaenda kuchukua mafao upande gani? Na leo hii naona kila mwana Simba anamshangilia Chama baba. Washasahau walimwambia mguu mfupi. Hapa ndipo unaenda kuona tofauti kati ya mashabiki wa Simba na Yanga hapa. Pale ni wapigaji wameenda kupiga, sio Chama kuja kucheza mpira.
Wapi?
Kuna wapigaji wameenda kupiga pale, kuna percent imetumika. Unajua tukitaka kuokoa mpira wa Tanzania, tuambiane ukweli. Kama Simba inahitaji mafanikio, haimuhitaji Chama saizi.
Namba 10 bora
Nakwambia tena, ukisema Chama namba 10 bora, sawa. Msimu uliopita mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara nani?
Azizi.
Ahoua. Azizi mwaka juzi, mwaka jana Ahoua. Leo Ahoua yuko wapi? Anaondoka anarudi Chama.
Sasa wameweka dili kubwa la Ahoua.
Kwa hiyo Ahoua ana dili kubwa.
Kwa si hela nyingi imewekwa mezani.
Hela gani imewekwa mezani? Nyinyi msikubali uongo.
Ahoua akavunja mkataba yeye.
Kavunja mkataba yeye tena.
Ya. Hivyo kama mtu mwenye akili timamu unaweza kuambiwa Simba amemuuza Ahoua bilioni 2. Wewe akili yako ikakuingia kichwani kabisa.
Si mchezaji.
Mwenye akili mbovu na akili haina fikra atakwambia atawaunga mkono wale viongozi matapeli. Mwenye akili finyu atawaunga mkono wale viongozi matapeli. She wangu, kama umemuuza Ahoua bilioni 2, unaenda kushindwa kumsajili Alani Okello milioni 600.
Sasa alikuwa hawana hitaji naye.
She wangu, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alitoka mbele ya media akazungumza kwa Alani Okello, wao wameshindwa kuvunja mkataba. Sasa kama wamemuuza Ahoua bilioni 2 wangeshindwa kuvunja mkataba Alani Okello? Hapa hivyo mwenye akili anaweza kuambiwa tazama. Hawa viongozi wa Simba wanajua watu gani wanawaongoza. Na ndio maana kila siku wanawadanganya, leo wanawadanganya hili, kesho wanawadanganya hili, kesho wanawadanganya. Hivyo she wangu umemuuza Ahoua bilioni 2. Unaenda kumrudisha Chama? Tena msaada kwenda kuomba Singida.
Muomba nakata metia hela.
Wamelipa bei gani Singida? Niambie unichape bakola. Wamepewa Kibabage bure, wamepewa Chama bure. Tena Chama wamepewa jana baada ya mechi kuisha. Hata kuoga maji Chama kaenda kuoga maji airport.
Yeah?
Mechi ya Singida zimeisha saa 3. Mechi ya Singida imeisha saa 3, sawa. Simba imesafiri saa 10. Haya, Chama kaenda nyumbani kwake muda gani? Airport inabidi uje ufike muda gani kabla ya safari?
Airport saa 9 alfajiri.
Airport unafika saa 8, si ndio? Kama unaondoka saa 10. Kwa hiyo mtu kaenda nyumbani kwake kujiandaa saa ngapi? Kuoga, kaenda kuogea airport. Hapa ndipo unaenda, ndio hapa kila siku nakwambia akili ya Engineer Hersi moja. Jumlisha za viongozi wa Simba wote na bado hawamfikii.
Nasoro.
Ukitaka kujua muangalie Engineer Hersi usajili aliofanya dirisha dogo. Halafu kaangalie Simba wanavyofanya. Utaona kabisa Simba hawaendi kushindana. Engineer Hersi kasajili watu wengine aliwapeleka kucheza Kombe la Mapinduzi. Wengine walivyorudi hapa tayari washatambulishwa wakawa na wenzao wanafanya mazoezi. Kweli si kweli? Mechi na Mashujaa, usajili wote wa Yanga umechezeshwa kusudi watu waende combination na wenzao. Haya, Simba akaanza kutambulisha juzi, jana usiku, hawa watu wamekaa muda gani? Hapo umesafiri nao unaenda kucheza nao mechi.
Sasa wanasema kwamba status yao ni kubwa, kwao ni wachezaji wakubwa wenye experience, maelekezo tu nenda pale, kocha anafanya nenda pale, nenda pale.
Kwa hiyo mchezaji aliyosajiliwa Simba ataenda kugawa maelekezo tu bila mazoezi na wenzake.
Sisi katoka kwenye timu.
Hapa kuna shida she wangu. Ndio maana nikakwambia kuna timu zimekuja, yani zimekuja kuwakilisha, sijaja kushindana. Na juzi baada ya mechi na Mashujaa Yanga niliwaambia Yanga inacheza kibingwa. Yaani timu inayocheza kibingwa utajua kabisa hii inacheza kibingwa na hii inacheza kutalii. Simba wapo kutalii.
Simba kwenye klabu bingwa hapo kutalii.
Simba wapo kutalii, hapo kwenye mashindano. Kama uongo, mechi mbili za Simba na Tunis, wewe utakuja kuniambia kama umeenda kutalii.
Chama ndani ya nyumba.
Si wangu, wewe unaniambia Chama ipo ndani ya nyumba. Chama gani unamzungumzia wewe?
Clatous Mwamba Lusaka
Chama huyo alioshindwa Yanga na Singida?
ameshindwa, anasema na mmeshindwa hela nyie.
Sisi tushindwe kumnunua Chama? Tuliwezaje kumtoa Simba? Chama Yanga alikuwa anakaa mbao, aanzi. Kwa sababu Yanga anaenda spidi, yeye anapooza mpira. Ule mpira wa Chama, Chama anaweza kucheza Simba peke yake, ambao ndio viongozi wa Simba wanamwambia mwalimu fata mfumo wa Chama. Kwenye klabu zingine huwezi kuona, ndio maana unaona Chama kaenda Berkane kachemka. Chama katoka kaenda Berkane kachemka. Chama katoka kaenda Yanga kachemka. Chama kaenda Singida kachemka, karudi nyumbani kwake Simba. Na ndio maana sio kwanza Chama umemwona kaenda Yanga kampigia Simba babake. Mbona umekuwa bubu au Simba? Chama jana katambulishwa kampigia simu babake, baba nimerudi. Hadi anamwambia baba kwenye mipango nimerudi.